Oi, inakuwaje ladies and gentlemen, kama kawaida CODEYAMTAA inaendelea kufungua zile pini na password zote ambazo zimefungiwa mitaani. Kama kawaida yetu ni kuendelea kupush zile talent zote kali ambazo zinafanya vizuri mtaani. Sasa leo bana, niko na washikaji zangu hapa wanatokea machinjioni. Nataka kujua nani anachinjwa, nani anakufa. Usiwe na papala, tulia. Wanaitwa Machinjioni Cypher ama jamani rappers, wanachana, wanachanika, kinoma noma. Linakufa jitu leo. Masud Kofi. Big shot ziende kwa Dice TZA behind the camera. Lakini pia big shot kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Tayari umesha tufollow on Instagram, tunaenda kama News Update, lakini pia umesha subscribe on YouTube, tunaenda kama News Updates. Inakuwaje wanangu?
Kama nyama.
Kama kaa unyama.
Nyama bro.
Mnaenda kama Machinjioni Cypher.
Machinjioni Cypher. Yeah bro.
Why Machinjioni Cypher? Kuna vitu ambavyo mnaandaa labda vya rap au nini na vitu kama hivyo?
Yeah, Machinjioni Cypher unajua imetokana kulingana na kama vilinge hivi unajua. Tukaona sio mbaya kutengeneza kitu kinaitwa Machinjioni Cypher. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho mliona labda kimepelea maybe kwenye rap ya Mwanza mkaamua kuja na Cypher.
Yeah, unajua cypher zinaongeza kitu fulani hivi kama vile chache watu waone kama kuna madudu inabidi tufanye kabisa, unaona kabisa kuna vitu vimepelea hivi kwa kasema tuandae masaifa yetu ambao kidogo anaenda mjini Mwanza, unaona tofauti kabisa kwamba kuna vijana wanakuja kwenye game.
Okay, sawa. Tutambulishe jina lako kabisa ili tujue tunaongea na nani, mambo yakae sawa.
Yeah, Lil Sami hapa, Lil Sami.
Lil Sami.
Yeah, Lil Sami.
Okay, mwanangu inakuaje?
Kama kaa unyama.
Shwari. Wewe anakufahamu kama nani?
Mimi wananijua kama Tone Swags.
Tony Swags.
Yeah, Tone Swags wa building.
Salmini Swags anakuinspire kwa namna moja au nyingine?
Ah, anani-inspire kwa namna moja.
Kwenye nini anakuinspire sana?
Kwenye ngoma nzuri tu.
Kwenye ngoma nzuri. Flow huja copy flow kweli za Swags?
Mna.
Una flow zako mwenyewe.
Ninaweza kwangu mwenyewe tumefanana jina tu tena mwisho wa jina.
Sasa mtu proof kwa flow zako mwenyewe tuone.
Au sio?
Mic hapa mzee wangu.
Hauna noma.
Okay.
Okay. Swags mesha with a building. Yeah, toka home wanajua nikiwaka nirakiwasha toka zone nipo rura na iribao nira mapacha bila ndom kwene chura design mbere kwaga fasta kwene row kabada chinjo kipata ndo naipakata fore gari nara we know we gon lay snow flex hii ni hatari elimino ya bazi zangu jwani fresh kwene kazi kama jino kwa jino basi no ku 81 fly no akifika na wote wanasema yes hizi time za kikubwa nina hamza wa Juma do machinji saifa lafu delay mbere kitu kubwa tuko lace bas na kitukuta usiseme mjuba nuga lafu niga cheki na aid ndo imevulugwa watoto wife lafu DZ watoto mkiki kuna vitu vingi kichwani utasema DZ sticky nipe high nipe beat ni wek ze michi kicha wana row na hizi rappers inigo mbere kwaga fi I'm gotta speaking nobody to sleep that a nigga got booty more rapper concentrated on this can you see me like a brown necklace living a bitch rich na kula upepo na shushia na juice atushikiki kutupata ni mtiti baz miaka 30 kubabeki yani student kesi thanks God mpaka now na blessi what is next after vase my nigga destination is trap kuna bina bidi kukra mbere kusheni kwa ma kuna mimi teni karasta bra mina kuza kwa rap na dis lafu na clap sisi mimi mwenzako si stop samtashiba baada ya kula shot. Let's do it.
Inatosha mwanangu, inatosha. Mwanangu elimu yako ni inaishia ngapi? From ngapi maybe au umefika chuo na vitu kama hivyo? Kwa sababu Kiingereza hapo ulichokipiga mzee wangu, da noma sana.
Ah, bana hii ni
Au kitaolojia, elimu ya mtaa.
ile elimu bana, elimu ya form 4 tu nini na kitaa fresh. Sema ni kuwa makini na kitu unachokifanya.
Au sio?
Ukitaka kufanya kitu kizuri kuna kitu unachokifanya, lazima utakuwa DP na utajua maunyama kama hayo.
Imekuwaje mpaka yani hiyo lugha umeimeza hivyo mpaka unaingiza kwenye rap na yani unavyo slang unaweza kusema sio bongo mbele.
Yeah, ni kweli ila ni kutokana na kitu nilichokuwa nakiandika, nilikuwa nacho makini na nilikuwa naelewa nachoandika.
Au sio? Hiyo ngoma inahusu nini?
Hiyo ngoma yenyewe ni verse tu ya kwenye cypher kuhusu kujitapa.
Kujigamba.
Ndio maana ikasema I'm gotta speak nobody to sleep.
Okay.
Naenda kuongea ko hamna mwingine wa kulala. Si unajua kila mtu ataamka.
Okay. Wakati unachana hapa mwanangu nilikuwa naona kama pia nakutamani sana. Yani unajua zile. Yaani kama pia nakutamani nasema udogo vipi? Hebu ngoja kwanza tusiende mbali sana. Huyu jamaa unamuogopa au unamudu?
Ah, huyu na mudu, si unajua ni familia na mudu huyu.
Unamudu? Kama unamudu, DJ si uko fresh hapo? Hem, tupe beat afu tuone kama kweli unamudu au ni mazingzong.
Okay.
Umeapa biti moja ile ile, au sio? Tuanze.
Yeah, Lisami on this one. Woo, let's get. Is that I'm gone like a chopper hold the sky, man. Yeah, when I'm douche, no lappers can you try, yeah. And I'm talk the speech in talk vipi. Kwanza nachoma hilo beat, sina baki is no homo, utoke bila promo mwanangu au na nyota, usiseme kuna mkono, uwezi kuishi bila ngono niga kwenye e-beat. Mimi ndo sniper, cheki navo kidi so niggas. I'm long time with the plan liku saka do vina sani changeable, bado tuna kabako, bado tuna kabako.
Noma sana. Haina noma. Tuzungumzie beat point ya Pmawenge ambayo ulichomoka kama mshindi.
Ndio. Ya kwa mwanzo unajua beat point ilikuwa ni kwamba kuna beat zilizotolewa na PZMC kwamba kila mkoa unajua wanatakiwa watoke watu fulani hivi. Ya nilishiriki kuwa mshindi, kwa hiyo nikawa nimekuwa mmoja wapo katika washindi kutoka Mwanza. Mwanza nitoka mimi mwenyewe, kuna wengine kutoka mikoa mingine, Geita, Tabora, kina Sam Kasam, yani mikoa tofauti yani.
Kwa hiyo kwa mwanzo ulichomoka kama mshindi ukachukua zawadi au ulienda kushindanishwa na wengine au mikoa mingine?
Kwa Mwanza sasa kipindi hicho kuna situation ambayo kidogo zilikuwa kwangu hazikuwa sawa kidogo. Kipindi nimeshinda yani unajua life ya street kidogo kuna mambo fulani ya kwangu hayakuwa sawa kabisa.
Mtaa.
Hata simu kwanza siku nilipotezaga simu, mambo fulani yalinikuta mbo. Ya hivyo unajua nikapotezaga simu hivyo hivyo. Kwa hiyo nimekuja kurudi mashindano yale yameshaendelea tayari tena wameshafanya vitu fulani. Mimi ngoma nilioshafanya ni moja tu ambo hivyo, lakini kule waliniintroduce kule mjini kwenye redio hivyo unajua. Ya akaniongelea hivyo na hivyo ngoma yangu kapigwa kule, alikuwa anaongelea PZMC mwenyewe. Ya hivyo. Lakini pia ni kitu kubwa, sio mbaya. Sio kwamba nimefeli kiasi hicho, lakini ni mambo changamoto za hapa na pale ndio zilitokea.
Lakini kuna namna ambavyo ilikupush.
Ya kuna namna alinipush kabisa ni kwamba ni mtu kama P ni blaza unajua kwenye game, P ni blaza kwa kuongelea kwamba wa Sami amefanya kitu fulani hivi na hivi. Mimi kwangu niliona kabisa hapa ni kitu, hata mimi naona kabisa blaza ameniongelea afu nini hivyo.
Pia lakini pia Sizofumelela nimeona pia umeshiriki pale verse moja kali sana kwenye ngoma ya Conboi.
Ya Sizofumelela nimeshiriki na nikawashiriki. Unajua alikuwa anaangalia kwamba watu wanaofanya kitu ndo wanaingia, walikuwa wanamtumia WhatsApp wanaangalia wao, wanaangalia wenyewe unajua. Kwa na mimi nikawa mmoja wapo katika watu 10 wale ambao wameshiriki, ambao wale uhakika kabisa yani.
Okay.
Ya kwa mambo ni mazuri yanaendelea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani kwenye hiyo challenge?
Sasa hivi bado wewe ndo anasubiri kutoa majibu sasa, patikana watano, si tupo 10, kwa hiyo imebakia anataka toa watano tu. Ya.
Na kwa maelekezo yake alisema kwamba mshindi labda wa kwanza au watano atachukuliwa, itakuwaje?
Alisema kwamba mshindi katika washindi watano kila msanii ataangalia ngoma yake. Kama mimi na ngoma yangu nafanya naye track pia napata shilingi 50,000.
Okay, sawa. Kwa ajili ya kupush na kusogeza mziki wa mtaani, au sio?
Ya ndio hakika kabisa.
Nakubali. Turudi kwa mwanetu hapa, mzee wangu, mzee wa Cypher kabisa.
Yeah.
Michano mingi kama nini yani.
Michano ni mingi kuzidi mic.
Nasikia Ukerewe kule umewakimbiza sana mzee wangu.
Kinoma noma, afu sio kwa mitumbwi yani, kwa miguu na verse nyingi sana.
Ulikuwa unapa michano mpaka wenyewe wanakubali.
Da, Mungu ni mwema ise.
Au sio? Tofauti na Ukerewe, Mwanza, sehemu gani nyingine ambayo unahisi rappers wa kule wa mtaa ukikutana nao unaweza kuwafunika?
Mtoto wa Mbeya bana, waga napenda sana. Unajua mimi waga napenda sana kujichallenge na watu nini. Rap ya Mbeya iko angalau iko fimbo kidogo. Kwa hiyo mimi naona watoto wa kule mimi ndo angalau naweza nikafanya nao challenge nini.
Okay, sawa. Kwa Mbeya kwa sasa hivi unayemuogopa au unayemuona kabisa da yeye anakimbiza noma?
Kwa generation yetu hayupo.
Hamna.
Hayupo.
Sasa kwa nini umesema Mbeya hapa generation yake?
Yaani ni kwa sababu wanafanya rap ya generation yetu.
Okay.
Ndo naweza nikafanya vitu ambavyo naendana na wenyewe.
Okay, sawa. Mwanangu, nataka tuzungumzie kuhusiana na rap ya Mwanza.
Oi.
Tunaona rappers wengi wanakuja kama wanakuwa wanasuasua nini, yani sijui shida inakuwa nini. Wewe unaona shida inakuwa nini?
Mimi nadhani ni kukaza tu. Unajua ukipata nafasi inabidi uikazie kabisa, unajua. Yaani tunacho delay sisi ni kwamba mtu akishafika sehemu fulani tu kuna ile hali ya kurelax kwamba kuna sehemu nimefika. Yaani analizika na mafanikio ya hapa, hajui kwamba anatakiwa asogee juu zaidi. Naona ni hicho tu, ila kila mtu anaanza anapambana. Mbona wengine wame maintain katika game. Kina Msodoki unaona wameenda, kuna wasanii tu wengi ambao wanapafu.
Kwa nini Msodoki?
Ananifurahisha anachokifanya unajua. Msodoki yani hivyo yani.
Ngoma moja ya Msodoki ambayo naikubali sana.
Ngoma moja Msodoki exclusive interview ya naikubali sana ile track.
Exclusive interview.
Amepita yani hip hop lakini yani si kama trap hivi unajua zile sio njia zake sana, ila alitisha sana mule.
Unaweza kaipiga kidogo au nikuanzishie?
Kipengele.
Muosha Nyosha.
Oshwa. Unyoshwa.
Nishasema sana au sio?
Nimechoka. Kwa sio kila mshamba ni ngosha, ngine monsters hapa tuna shobo. Pesa nyingi, gari dogo, tuna drive tu afu atushushe vyo maana walimwengu hamnaga dogo.
Gari ndogo. So, kupigana
Yeah.
Pigana vibomu, kujaza na home, kupiga mastori udakwe tijaki ulipiga na ndomu, wai mmeachana unakonda tu mkaka wa watu. Hey, sasa dem gani una mega, mzigo wa wapi unabeba, mtoto wa Mwanza au Nzega, kwetu si shemu yoyote ni shega, hakuna kulemba mistaki kuchota na news kuni confuse kibeti kwa hapa umeliwa imradi makuzi, ukiona kuna mjanja kafa jua kuna mshamba kazaliwa.
Unyama ni hivi.
Nyama unakuwa mwingi.
unyama ni mwingi au vipi?
Si unajua.
Basi fresh bana, tupate michano ya nyongeza. Kuna michano ile tulikuwa tunapata michano ya nani kwanza, tupate michano ya nyongeza. DJ tuko fresh eh? Chapa mzee wangu.
Let's get it. Mtaa umenituma kutema hizi shiti, kurudi nyuma somwiko ni mtiti, mi nasukuma ambapo hapapitiki na spidi ya dumu mwangu sikamatiki. Mi na makucha leta upele, mi ni mweusi na sina gele, niko na jeo leta mchele.
Negiro trusty gara ukubwa miriko faster mane glow na kwa madogo mini master imoto fighter many flow tukizinyaka mana tuna ukaka nyema dada njo toka down rappers mimi ni pasta faster pirika mo najitizama najikonveti miracle swagzini na maujuzi bang negiro kujipata simple umejitafuta juzi hang better do bila pura kinko hivyo tutaki upuzi shenzi usidisturb my people watakufoko nyoi
Never bumps kama beat na bounce, beat na bounce, nachotaka pesa mistaki yo crown, mziki unatesa, mziki una pesa, nangu anateseka kusaka hizo pound, beat ya momeka mbo mwitu shabweka Robert kushuka na chana mikeka, navodondoka vesi natapika, wanashoboka nangu stuna moka. Unyama cheki navochinja, vesi imenyoka la mimi nimepinda, ana makinda ila sondege zafanya kudinda ukanyema debe. Nigga hawataki nisogee, nigga hawataki nitembee.
sheti kwa hospitali tunazipiga one few wanajipinda sana ila kunata bado sana few bless no pause vimba ushajipata since you were the queue sisi ni people tukikutanaga you fucking love you sinaga sasa cha maplagi universasi chini sneakers nipo na manzi ipo na zanzi play for mangi na utapikwa chemical mixer dame moyo wa speaker hisli negiro teacher make moskika squeeze mimi wa moto bazi ndo zimepikwa.
Okay, unakuja mazima ni moto wa stima, nakuja kuwazima, yani mazima navua mimina, cheki na kima na lingo umepima na hauna jina, bei zao zote mama Amina, uzoma babi la scala pina. Now we gone this time for the show. Everybody nigga we gone, nimeanza fanya toka home, na zoom chini it's like a drone. Every day I'm hustling, mindo jini slam majini kawamini piga chini. Okay, pande zako natamba, zangu natamba, natoka wapi mjuba? Mwanza sijanza stanzo amesha jamba, leta ganja leta pamba, wanachochana sijui misamba, matawi ya juu kama langa, flow like a bombs tunalipua, penyeka safi tunakichafua, kama Gaddafi navyowafumua, kipanda kichwani mimi nawapangua, afu maniga sio wakishua, ndo maana all day twauchubua, back in the days huku nijue it nowadays unanitambua, life don't lie, unyasari fuck on my.
Jipanga siwawazagi basi swagzi I don't know kwenye umamba toa ukenge maji fisi fakiromo chemical dose mira mduri like moro mburura stiri follows chemical dose maana minavyofanya wengi peleka force yeah kwenye userando lete mazoea nitole udada mkuu malibola so wake up chumela utamwagyo sifa juu kinyamwera so morning nipo jela la night nipo home umangira so wake gumanira westiri cool we waronona na wale waroshona ndo wapo kwenye kona kwenye ngoma nkasirias utapona vinyama kasavona kwenye ngoma design na kalisha marapa mmenisoma ndo ni noma na basi ni hatari na basi ye yeah. Ile ni unyama nikifanya ngoma naletaga noma na zabadi case na vokologa kama nyama choma kibati kinoma bado na cheses baadhi na tweki kapisi igoma ipo na nyonyome na kuaga nyepesi mwendo wa vyuma tasemaga chuma na chana na fuma na wapezi stress na vowezeka kama Talbani mabomu wa rappers na wakanya naona shalubu zinauendesha na chimbisha dawa di wanakunya sasa libiti na volik over.
Oya, tubakize za tarehe moja, tubakize flow za tarehe moja.
Waje sana tarehe 1.
Hivi ulikuwa unapiga na Kilugha hapo eh?
Hamna.
Mbona kuna Kilugha kama nilikuwa nasikia lugha nini?
Hamna, kile ni Kiingereza nini pale ndani.
Ah, Kiingereza. Ah, nikajua sijui ni Kikelewe sijui nini.
Kiingereza kile. Hamna, sema tu ni maflavor fulani hivi nini pale ya kubebanisha maneno nini.
Na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Oi, straight out kutokea machinjioni tumekuja kwa washikaji zetu ambao wanafanya na wanaendelea kuifanya vile ambavyo inahitajika kufanywa. Ama jamaa wana rap sana wanangu, au vipi? Mmeona saifa zao nini na vitu kama hivyo kwenye mitandao yao ya kijamii, wa follow kwa majina yao bana. Kuna Lil Sani, lakini pia tupo na mwanetu Tony Swags. Flow za kimambele kabisa, flow ambazo zimeenda shule, au vipi?
Mimi ndo Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shout kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa mwanetu kabisa Dice TZA behind the camera. Oya, tumevimba kwa mwanetu anaitwa BM Store. Ndio ilikuwa location.
BM Store.
Betisha.
Kwa hakika.